Moja kati ya story ambazo zilikuwa kubwa sana ni story ambayo pia inamhusu msanii wa Bongo Flava Harmonize. Kunani kutoka kwake Harmonize? Harmonize bwana amekuwa akimpigania au akimuomba sana mwigizaji wa Bongo Movie Kajala Masanja aweze kurudi na waweze kuendelea na mahusiano yao. Lakini najua kabisa wawili hao waliweza kudumu kwa kipindi fulani hivi, na kuna story nyingi zilitokea na kupelekea wawili hao kutokwenda sawa kabisa. Sasa kama utakuwa unapita kwenye mitandao ya kijamii, msanii huyu Harmonize amekuwa akiweka mabango, akifanya vitu vingi kuhakikisha tu anatumia nguvu kuweza kumrudisha huyu Kajala. Na Kajala na yeye hajaongea lolote wala kuonyesha nia yoyote ya kutaka kurudi kwa msanii huyo Harmonize, lakini ameendelea kuwa busy na mambo yake. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya vinaashiria kwamba huenda hana nia kabisa ya kumrudia tena Harmonize na anataka kuendelea na maisha yake kama kawaida. Sasa msanii huyu hajaishia hapo tu. Kuna picha ambayo ilikuwa ina trend ikimuonyesha jamaa ambaye kama amechora hivi picha ya huyu Kajala. Na msanii huyu akaona isiwe kesi, akaamua kumuita moja kwa moja hadi nyumbani kwake na kuchukua hiyo picha. Sasa hakuweza kusema ni kiasi gani cha pesa aliweza mlipa huyo jamaa, lakini alichukua picha na kuweka chumbani kwake. Sasa hajaishia hapo tu, kama utakuwa umepita kwenye Instagram yake ameweza kuweka ujumbe hapa, lakini hiyo picha pia inaonekana. Ameweka kwamba you are the only one I'm going to see when I open my eyes. Hizo eyes ameweka emojis. Afa akaandika every day please just come back, smile for me popote ulipo. Akamalizia na emoji za kushukuru. Ya bwana, hii inaonyesha kwamba msanii huyu hataki kabisa kukata tamaa. Unapomwongelea Kajala basi hataki kweli kweli. Hatujua msanii huyo wa Bongo Movie Kajala Masanja alimfanyia nini msanii huyu? Basi na sisi Msasa tunaendelea kufuatilia na lolote ambalo litakuwa linaendelea, basi tutakuwa tunakujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Cha muhimu tu ni kuhakikisha umesubscribe, lakini pia una comment. Hakikisha pia umeweka alama ya kengele ili muda wote utakapoweka habari basi uwe wa kwanza kuipata. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tutane tena wakati mwingine. Nasema Msasa kisasa zaidi.